Hamsha hamsha Dar es Salaam ni kubwa, kwani hamasa zinaendelea katika kuyapamba vizuri mabonanza haya. Jana Simba walifanya bonanza la timu ambalo watacheza matawi kwa matawi, watakipiga katika viwanja mbalimbali kuendelea kulisherehesha wiki yao ambayo itaisha. Kilele chake itakuwa ni tarehe 10 ya mwezi huu tunaozungumza, mwezi wa 9 mwaka 2025. Wakati huo Young Africans na wao jana katika viwanja vya Mbagala Zakhem walizindua hamasa lao au wiki lao la mwananchi ambalo kilele chake kitakuwa tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka 2025, ambako wataikaribisha timu ya Bandari kutoka nchini Kenya kukiwasha siku ya mwananchi. Wakati vurugu hizi zinaendelea, utani wa vilabu hivi viwili haujawahi kuacha au umesema unaendelea kama ilivyo jadi yao ya utani wa jadi uliendelea, ambako wamekuja na kauli mbiu Young Africans wakisema ni kauli mbiu ya msimu wa mwaka 2025 26, wakisema wanapiga kichwani tu. Hapa wakimaanisha kwamba zamani walikuwa wanapiga tumboni, miguuni na popote, lakini raundi hii wanapiga kichwani tu. Kauli hiyo ilimfikia msemaji wa Simba Sports Club mwenye idara yake, unaweza kusema anajiita semaji la CAF, Ahmed Ali. Yeye alipoambiwa kunako kauli hii, akawa amewaagiza waandishi wa habari waende wakamuulize afisa habari wa klabu ya Young Africans hiyo maana ya wanapiga kichwani, wanapiga kichwa kipi? Basi Ahmed Ally Kamwe, afisa habari wa Young Africans, naye akawajibu akisema kuwa wanapiga kwenye vichwa viwili. Ikawa na ukakasi kwa vijana au sisi kwa wazawa, lakini nisijue kwa vijana huenda wakawa wameelewa, lakini wazee wa huenda wa hawa hawajaelewa. Ahmed Ally aliporudishiwa majibu akasema aliyewatuma waniulize wanapiga vichwa gani, ameambiwa ni vichwa viwili. Ahmed Ally naye akajibu jibu fulani hivi la fedheha. Ukilisikia hilo jibu unaweza ukasema ni kama fedheha fulani. Akasema kama wanahitaji vichwa huwezi ukamnyima, kama mtu analilia kichwa lazima umpe. Ikawa na maswali magumu ambao imetuacha kwenye box sisi wapenzi na wadau wa mpira kulikoni. Basi na leo hii tena Ahmed Ally katika bonanza lake lingine linaloendelea kuisherehesha wiki yao, kuendelea kusherehesha wiki ya Simba Day ambayo kilele chake kitakuwa ni tarehe 10. Ahmed Ally amekuja na jibu jingine tena kuendelea pale pale kwenye ile kauli mbiu ya Yanga ya kwamba wanapiga vichwani. Ahmed Ally ametoa neno la fedheha au ni la kejeli. Sasa nisijue wewe msikilizaji wa Mtitu Media na anayefuatilia video zetu, hilo jibu utalichukuliaje? Yeye amesema kama ni mwana Simba hakikisha unapaka vizuri vumbi, hakikisha unapaka vizuri, hakikisha unapaka kichwa nani wapelekwe moto. Lakini kwenye boksi wale walioagiza kwamba wanapiga vichwani ameambiwa sasa mashabiki wa Simba wapake vumbi na kila aina yoyote ili vichwa viwe vizuri kwa ajili ya kumpelekea moto. Kwa hiyo unaweza kusema ni utani ambao unaendelea kusherehesha matamasha haya mawili makubwa Tanzania ambao ni Simba na Yanga. Simba wao wakifanya la kwao tarehe 10, wakati Young Africans wao wakifanya lao tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka 2025, kabla ya mechi ya mwisho ambayo itakuwa ni funga shoka itakayopigwa tarehe 16 ya mwezi huu wa 9, ikiashiria ligi yetu ya NBC kuwa imerejea rasmi, Simba na Yanga katika viwanja vya Lupaso Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hapa ndipo kuna taswira baada ya uzinduzi wa jezi wa vilabu vyote viwili, Yanga wakizindua jezi zao, lakini Simba Sports Club nao wakizindua jezi zao na mambo mengine ambayo yanaendelea kujiri sasa. Cha kufanya wewe hakikisha unakaa na Mtitu Media, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kuhakikisha ukai kinyonge katika swala la taarifa. Kaa na sisi, hakikisha umesubscribe, umeruhusu notification ili wa kwanza kupata taarifa tunazokuletea kila muda, kila saa. Thank you and stay tuned.